Bwana ni mwema wakati wote, anaendelea kuturehemu na kutupatia uhai. Niwakaribishe tena katika somo lingine linalokwenda kwa jina la UZUSHI AU KWELI sehemu ya tatu, kama ambavyo tunakwenda kukamilisha series yetu ya masomo 10 yanayokwenda kwa jina la Mungu katika historia. UZUSHI AU KWELI sehemu ya tatu, tunakwenda kuangalia shuhuda mbalimbali ambazo zinathibitisha ya kwamba Kristo Yesu alipata kweli kuwako, lakini sio tu kuonyesha kwamba Yesu alikuwako. Na leo tunakwenda kuangalia shuhuda za wanaakiolojia ambao wanadai ya kwamba kuna uwezekano kwamba simulizi za uwepo wa Yesu zikawa ni simulizi za uzushi. Hivyo leo tutakwenda kuangalia pande zote mbili, upande wa kile ambacho wanahistoria wanasema na kwa nini wale ambao wanapinga uwepo wa Yesu wanazungumza maneno ambayo wanayazungumza. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 40 nakutana na maneno anasema, akajibu akasema, nawaambia ninyi wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Kwa lugha nyingine, Kristo anatuambia ya kwamba kama watu wangu watakaa kimya, basi watu kutoka nje, kama ambavyo wanasema kwamba ana watu wengine nje ya kundi lake la kondoo, watakuja watapiga kelele na kumhubiri yeye na kufunua uwepo wake, sio tu miaka 2000 iliyopita, lakini pia ujio wake wa mara ya pili. Katika kitabu cha G.A. Wells kinachoitwa The Historical Evidence for Jesus, nakutana na maneno anasema, mawazo kuwa historia haimshuhudii Yesu kwamba alipata kuwako ulimwenguni na uwepo wake ulikuwa ni matokeo ya simulizi za kutunga za Wakristo wa mwanzo, simulizi ambazo baadaye zikajengewa muktadha katika karne ya kwanza. Mawazo hayo leo hayakubaliki. So watafiti na wanahistoria wanatushuhudia wazi ya kwamba hii idea ya kwamba Yesu hakupata kuwako ni ya uongo, ni idea ambayo inaleta mawazo mtambuko ambayo yanapelekea watu wakose imani na Kristo, lakini historia inathibitisha ya kwamba Yesu alipata kuwako. Graham Station katika kitabu kinaitwa The Gospel and Jesus inasema, leo karibia wanahistoria wote, wawe wa Kristo au la, wote hukubali kuwa Yesu alipata kuishi. Injili inathibitisha kiundani, nayo yaweza kupimwa na yeyote. Imekubalika sasa kuwa tunayakubali na kuyasoma maandiko ya Paulo, twaweza kumuelewa fika Yesu wa Nazareti zaidi ya maandiko yoyote ya Kiyahudi au ya mataifa katika karne ya kwanza na karne ya pili. Sikia, mwandishi mwingine anaitwa John Dixon anasema katika kitabu kinaitwa Fact and Fiction of Easter, binafsi simjui mwanahistoria yoyote wa kale, wa ndani au wa nje ya Biblia, aliyeonyesha mashaka au hofu kuhusiana na uwepo wa mtu aliyeitwa Yesu Kristo. Shuhuda zilizopo ni nyingi na ni za kushangaza mno. Kwa hiyo hawa ni wanahistoria ambao wanaendelea kutimiliza na kuonyesha ya kwamba Kristo Yesu kweli alipata kuwako. Sikia, Rudolf Bultmann anasema hakuna mashaka yoyote juu ya uwepo wa mtu aliyepata kuitwa Yesu. Ni ukweli wa wazi na usio na kasoro. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kutilia mashaka ukweli kwamba Yesu ndiye muasisi wa wanaharakati katika historia ya ulimwengu, ambaye alianzisha harakati hizo katika nchi ya kale ya Palestina ambayo tunaita pia Israeli. Richard A. Barridge anasema katika kitabu kinaitwa Jesus Now and Then, wapo watu wanaodai kuwa simulizi za Yesu ni hadithi za kutunga na za kanisa la mwanzo, na kwamba mtu anayeitwa Yesu hakuwahi kupata kuwako. Nina ithibati ya kutosha kuwa simjui mwanahistoria yoyote mkubwa yule ambaye anazungumzia hoja kama hizo sasa. Kama ambavyo nilisema katika masomo yaliyopita ya kwamba hizi hoja zilipata kuibuka katika nyakati fulani na baadaye zikaja zikazimwa. Lakini huku tunakokwenda wapo watafiti ambao wanakusanya nyaraka mbalimbali za kale na kuweza kuthibitisha kile ambacho wanahistoria wengine wanadai kwamba ni simulizi za kutunga kuhusiana na Kristo, na kuthibitisha kwa kutumia visa hivyo. Na hivyo visa tutakwenda kuvitazama kwa ufupi katika somo la leo na kujiandaa kwa ajili ya shambulizi ambalo naamini itakuwa ni shambulio lingine la mwisho kabla ya kuja kwake Kristo katika swala zima la kihistoria. Bart Ehrman anasema hakuna mwanahistoria yeyote ambaye anashaka juu ya uwepo wa Yesu Kristo. Wapo watu ambao wanaandika vitabu vingi na kutengeneza pesa nyingi wakidai kuwa Yesu hakuwahi kuwako. Simjui mwanahistoria ambaye amewahi kukana uwepo wa Yesu katika historia. Sikia. James H. Charlesworth anasema hakuna mwanazuoni yeyote mwenye heshima zake ambaye anaweza kusimama na kuhoji kwamba mtu aliyeitwa Yesu mwana wa Yusufu Myahudi alipata kuwako au la. Walio wengi wanakubaliana na ukweli kwamba Zipo shuhuda za kutosha kuhusiana na matendo yake, pia mafundisho yake. Niruhusu nikasome tena kitabu kingine cha E.P. Sanders katika kitabu kinaitwa The Historical Figures of Jesus. Anasema hakuna mashaka kuhusiana na shuhuda za maisha ya Yesu, nyakati gani aliishi, wapi alipata kuishi, lini alikufa, pamoja na mambo ambayo alifanya wakati wa uhai wake. Ndicho ambacho wanahistoria ambao wamefanya tafiti mbalimbali kuhusiana na ushahidi wa nje ya maandiko kuhusiana na Kristo wanachonishuhudia. Katika somo lililopita tuliona shuhuda mbalimbali, na katika somo la leo tutakwenda kumalizia shuhuda zingine za kihistoria na kuangalia pointi za msingi ambazo hawa watu wanaopinga uwepo wa Yesu wanakuja nazo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 23 nasema, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Swali, ili eneo ambalo Kristo alipata kuishi ambalo linaitwa Nazareti, je, leo linaweza likathibitishwa? Je, watafiti wamegundua kwamba ili eneo ni halisi? Tazama katika gazeti la Washington Post wanatutolea ramani ya wapi ambako Nazareti ilipata kuwako kama picha zinavyoonyesha, lakini pia katika gazeti ya Associated Press nako wanathibitisha ya kwamba eneo linaloitwa Nazareti ambalo Kristo alipata kuishi kwalo, ambalo lilipelekea itwe Mnazarayo, ni eneo halisi na lilipata kweli kwako. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 15 inaniambia, asomaye na afahamu, asomaye na anayefuatilia aendelee kufahamu. Sikiliza, mtaalamu anaitwa George Frazer, nilimzungumza katika vitabu vya katika masomo yaliyopita, katika kitabu chake kinaitwa The Golden Bough. Mwanzo nilizungumza kuhusiana na kitabu kile kinaitwa The Folklore of the Old Testament. Sasa hivi hiki ni kitabu kingine. Katika hiki kitabu George Frazer ana maneno haya, anasema uhalisia wa historia ya Buddha na Kristo imekuwa mara kadhaa ikitiliwa mashaka au kukatiliwa kabisa. Kama ndivyo, basi ipo sababu ya kutilia mashaka simulizi za Alexander Mkuu au Kamag na hadithi zote zilizokusanywa katika tamaduni mbalimbali zikiwazungumzia wao. Kwa lugha nyingine, James Frazer anatuambia kwamba kama kuna historical figures walipata kuwako kabla ya Kristo wanakubalika, inakuwa vipi leo Kristo tunamkataa? Na kama tunamkataa Kristo, basi maana yake hata historical figures, watu ambao wanashuhudiwa na historia walikuwapo kabla ya Kristo, yatupasa pia tuwakatae. Sikia, James Frazer anaendelea kusema hakika historia haiwi historia mpaka kuwepo kwa watu wakuu ambao wamekuwa ni wenye mvuto na ushawishi. Hakuna uzuri wa historia hata kama wakitokea wanahistoria wa kifalsafa. Kwa hiyo kama leo watu wataibuka na kupinga ya kwamba Kristo hakuwako, bila shaka watakuwa wanapinga pia uwepo wa mtu anaitwa Alexander the Great, uwepo wa watu ambao tumewasoma katika vitabu vya wafalme, wakina Daudi, wakina kama ambavyo wafalme tuliwasoma wakina Solomon, wakina Yeroboam, wafalme wote ambao tumewasoma, manake wale wote ni simulizi za kutunga. Kama tutapinga ya kwamba Kristo Yesu hakupata kuwako, kwa sababu hata hivi vitabu tulivyosoma katika masomo yaliyopita, hizi simulizi zote tulizozishuhudia kimaandiko, lakini pia katika nje ya maandiko, zote ni simulizi ambazo Kristo Yesu anatushuhudia. George Aaron Burton anaendelea kusema wapo watu ambao wamejitoa thabiti katika kuthibitisha kuwa Yesu hakuwahi kuwako wala kuishi, kwamba simulizi hizi ni za kutunga kwa kuchanganya simulizi za Yesu na zile za miungu wa kipagani kama Babeli, nchi ya Babeli, Misri, Wamedi na Wagiriki. Anasema hakuna mwanazuoni ambaye huwachukulia watu hawa kuwa na maana yoyote. Wengi wao wanakuwa hawajafanya tafiti za kutosha za kihistoria. Kwa hiyo mtafiti huyu Burton anatuambia ya kwamba wengi ambao wanakuja na argument ya kwamba Yesu, simulizi za uwepo wa Yesu ni simulizi za kutunga kama zilivyo simulizi za kipagani za miungu ya kipagani, ndio ambao wanatuletea ideas au mawazo ambayo yanatilisha mashaka uwepo wa Kristo. Na wao wanafananisha kisa cha kuzaliwa kwa Kristo, kisa cha uwepo wa Kristo, kisa cha miujiza ya Kristo sawasawa na simulizi za kipagani za miungu wa Kibabeli ambao pia walikuwa wakichukuliwa kama wana wa miungu, walikuwa wanachukuliwa kama mitume wa miungu. Sikia, George Burton anaendelea kusema kati ya watu hao ni wanazuoni wakubwa katika tasnia kubwa ya wanahistoria wa Ashuru ya kale, hata wataalamu wa mahesabu. Lakini katika nyaraka waandikazo kuhusu Yesu hakuna hata nukuu za kiutetezi kutetea hoja zao kutoka katika kumbukumbu za kihistoria. Sasa swali linakuja, yes, tunaambiwa ya kwamba hawa watu ambao wanapinga uwepo wa Yesu wanafananisha na stori za kipagani. Je, katika hizi stori za kipagani kuna vitu gani vinavyowapelekea na kuwasukuma hawa wataalamu waanze kutilisha mashaka stori au uwepo wa Kristo Yesu hapa duniani? Moja ya vitu vinavyopelekea hawa watu watilie mashaka uwepo wa Yesu, wapendwa katika Bwana, ni swala zima la sikukuu ya Christmas. Sikia, hii ni tovuti ya Radio France International inaandika, Wakristo duniani washerekea sikukuu ya Christmas. Lakini pia tovuti ya Umoja wa Mataifa inasema wakimbizi washerekea Christmas kwa aina yake. Kwa hiyo Christmas ni moja ya vitu ambavyo vinasherekewa na kukubalika duniani. Lakini wanapokuja watafiti ambao wanafuatilia kuhusiana na historia ya uwepo wa Kristo, wanapoitazama sikukuu ya Christmas ambayo inamhusisha Kristo, wanapata picha ya kwamba hii sikukuu haimfunui Kristo, bali inamfunua miungu ya kipagani ya kale. Kwa nini inakuwa hivi? Ili tuweze kuelewa haya, yatupasa tuenda kusoma na kuelewa asili na ukweli kuhusiana na sikukuu ya Christmas. Wikipedia Kamusi Huru inasema Christmas pia Noeli ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ndivyo ambavyo inaeleweka kwa wengi duniani kuhusiana na Christmas. Wikipedia inaendelea kusema kuna majina mawili yaliyo ya kawaida kwa Kiswahili kwa ajili ya sikukuu hii. Christmas inatokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Christmas, yaani misa ya Kristo. Lakini pia Noeli inatokana na neno la Kiingereza Noel au Noel ambalo limepokewa kutoka katika lugha ya Kifaransa Noel. Hilo ni ufupisho wa neno la Kilatini Natalis Diesis, siku ya kuzaliwa. Kwa basically tunapokuwa tunasherehekea sikukuu ya Christmas, tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa, birthday ya Yesu. Sikia, Radio France International inasema iliwahi kuripoti tarehe 25 mwezi wa 12 2017 ikisema Wakristo wanaamini kuwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuliwaletea ukombozi. Na nataka niwaambie ya kwamba swala la kusema kwamba kuzaliwa kwa Kristo ndiko kunaleta ukombozi si jambo sahihi, maana kifo cha Kristo ndicho ambacho kilileta ukombozi kwa watu wote. Tarehe 25 mwezi wa Disemba, Radio France wanasema tarehe 25 mwezi Disemba kila mwaka Wakristo wote duniani hutumia siku hiyo kwenda makanisani na baadaye kusherehekea pamoja nyumbani na maeneo mengine, kula vyakula na kutoa zawadi. Ndicho ambacho kinaendelea katika sikukuu nyingi za Christmas tangia mimi nizaliwe na hata sasa ninaposimama na kumhubiri Kristo Yesu. Sikia, sikukuu ya Christmas haihusu swala la ukombozi. Ukombozi uliletwa kwa msalaba na sio kwa kuzaliwa kwa Kristo. Naomba hilo likae akilini na watu waweze kulielewa. Katika kitabu cha Wikipedia Kamusi Huru nakutana na maneno anasema hakuna uhakika ni lini Christmas ilianza kusherekewa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya wataalamu ambao wanaandika hizi nukuu. Anasema ni sikukuu ya kale katika Ukristo, lakini haikuwako tangu mwanzo. Kwa hiyo inaonekana kwenye Ukristo, lakini tangia Ukristo ulipoanza haikupata kuwako. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwake Yesu haijulikani kwa sababu utamaduni wa Wayahudi wa wakati ule haukuwa na sherehe au kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Ndivyo ambavyo waandishi wananiambia. Je, kuna ukweli gani kuhusiana na haya? Katika kitabu kile cha Encyclopedia Americana mwaka 1991 nakutana na maneno yanasema dunia ya kale ya Misri, Ugiriki, Roma na Uajemi walisherehekea sikukuu ya kuzaliwa za miungu, wafalme na wakuu. Waandishi kama Ralph na Adeline Linton wanaonyesha sababu ya msingi katika hili. Katika kitabu chao kinaitwa The Law of Birthdays, wanaandika Mesopotamia na Misri, chimbuko la ustaarabu, pia zilikuwa ni nchi za kwanza ambazo watu walikumbuka na kuheshimu siku zao za kuzaliwa. So kulingana na historia, kulingana na wataalamu wa lugha, wanatuambia siku za kuzaliwa au tamaduni za kukumbuka siku za kuzaliwa kiasili zinaanzia kwa wamataifa au kwa wapagani. Sikia, katika kitabu cha Mwanzo sura 40 mstari 20 nasema, ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Kwa hiyo hii kulingana na maandiko na historia inatushuhudia wazi ya kwamba mfumo au taratibu za watu kukumbuka siku zao za kuzaliwa kimsingi hazikuanzia kwenye Ukristo, kimsingi hazipo kwenye maandiko matakatifu, kimsingi zinaanzia kwa wapagani au wa mataifa. Katika kitabu kingine kinaitwa The Magazine Supplement mwaka 1981 nakutana na maneno anasema desturi mbalimbali ambazo watu leo husherekea siku zao za kuzaliwa zina historia ya muda mrefu. Vyanzo vyake vinalalia katika ulimwengu wa uchawi na dini.
Okay? Hayo sio maneno Mwalimu Ngatulile, wapendwa katika Bwana, ni kitabu ninachokinukuu, ya kwamba kimsingi sikukuu za kuzaliwa msingi wake hapo mwanzo, hapo kale, kimsingi ilikuwa inalalia katika mfumo au taratibu wa uchawi na dini. Encyclopedia Americana inaendelea kusema utunzaji wa kumbukumbu za kuzaliwa ulikuwa ni muhimu katika nyakati za zamani, hasa kwa sababu tarehe ya kuzaliwa ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuagulia nyota. Kwa lugha nyingine, sikukuu za kuzaliwa pia msingi wake mwingine ulijengwa katika elimu ya unajimu, elimu ya kusoma nyota, elimu ya Mungu Baal ambayo Biblia inampinga. Sikia, katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9 nakutana na maneno mengine ambayo yanaandikwa na mtume huyu wa Kristo. Anasema, na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakiwa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu. Malaika wa Bwana wakawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Kwa nini nimeleta andiko hili? Wakati Yesu anazaliwa kulingana na maandiko, wachungaji hawa wa kondoo na mifugo mingine walikuwa nje wakilinda mifugo yao kama ilivyo ada. Lakini ukisoma katika historia unakutana na kitu kingine cha ziada ambacho kinatuthibitishia wazi ya kwamba Mungu alipoamua kuandika ya kwamba wachungaji walikuwa nje wakilinda mifugo, alikuwa hakosei, maana alijua siku kama ya leo itapata kuja kuwepo ambako historia itashuhudia maandiko. Sikia Alexander Hislop katika kitabu kinaitwa The Two Babylon, page ya 91 na 92, nakutana na maneno anasema, ilikuwa ni kawaida ya miongoni mwa Wayahudi kuwapeleka nje jangwani kondoo wao mnamo kipindi cha Pasaka, yani mapema majira ya mchipuo, na kuwarudisha nyumbani mara tu mvua za kwanza zinapoanza kunyesha, yaani kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo kulingana na wanahistoria Alexander Hislop, bila shaka huyu Kristo alipozaliwa kipindi hiko kulikuwa hakina baridi, mvua zilikuwa zijaanza. Maana yake mawili, aidha ilikuwa msimu wa mvua umepita, na huo utakuwa kuanzia baada ya mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, au kabla ya mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa 9 kurudi nyuma, kulingana na mwanahistoria Alexander Hislop. Katika kitabu kinaitwa The Horns Introduction, volume ya pili, page ya 23 hadi 24, nakutana na maneno anasema, hii inathibitisha wazi kwamba makundi yalikuwa bado hayajaletwa nyumbani kutoka katika malisho. Maana yake ilikuwa kabla ya mwezi wa 10, wakati malaika alipowatembelea wachungaji. Baadhi wana wazo kwamba hakuna majira ya baridi katika Palestina, lakini hilo ni kosa. Kwa maana wakati mwingine pana baridi sana huko kiasi kwamba maisha ya wote wanadamu na wanyama yako katika hatari ya mvua za baridi na dhoruba ya mvua ya mawe katika majira ya baridi. So kulingana na historia, watafiti wanatuambia ya kwamba kipindi ambacho maandiko yanasema Yesu alizaliwa kilikuwa sio kipindi cha mwezi wa 10, wa 11 wala wa 12. Why? Kwa sababu kipindi hiko kinakuwa na mvua na baridi kali. Kwa hiyo wafugaji inakuwa ngumu kwa wao kuwa bado wapo katika malisho huko wanakokwenda kuwalisha. Ndicho ambacho historia inatufunulia. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari 25 nakutana na maneno anasema, nikageuka na moyo wangu likazwa katika kujua na kupeleleza na kutafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko. Je, kuna ukweli mwingine ambao tunaweza tukaupata kutoka katika historia kuhusiana na hiki kisa cha Christmas na ukweli uliopo nyuma ya pazia? Kitabu cha Encyclopedia Americana mwaka 1956 kina haya ya kusema. Anasema Christmas haikutunzwa kwenye karne za kwanza za kanisa la Kikristo. Okay? Sikukuu ilianzishwa kwa kumbukumbu la tukio hili. Sikukuu ilianzishwa kwa kumbukumbu la tukio hili kwa kuzaliwa kwa Kristo katika karne ya 4. Katika karne ya 5 kanisa la Magharibi liliagiza sikukuu isherekewe kwenye siku ya matambiko ya Kimithraiki. Mithraiki maana yake ibada ya Mungu jua, yenye kuzaliwa kwa jua na kwenye kufunga Sanataria. Maana hapakuwa na maarifa ya uhakika wa siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hiyo tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo, wapendwa, haijafunuliwa kwenye maandiko matakatifu, lakini mwaka wa kuzaliwa kwa Kristo umefunuliwa kwenye maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na sura ile ya 9. Ukisoma vizuri unapata mwaka exactly ambao Yesu alizaliwa, ambao ni mwaka Wapendwa katika Bwana. Katika gazeti linaloitwa Buffalo News, Novemba 22 mwaka 1984, kutana na maneno anasema kielelezo cha mapema kabisa kuhusu Christmas na kushikwa siku ya Disemba 25 kinapatikana kutoka katika karne ya pili baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Huu ndio unaofikiriwa kuwa wakati wa sherehe ya kwanza kabisa ya Christmas. Kwa hiyo ni wakati unaofikiriwa, hatuna uhakika. Zilifanyika kwa kuheshimu Sanataria ya Kirumi, sikukuu ya mavuno iliyoashiria kelele na majira ya baridi kali. Aha. Kurudi kwa jua, na ilimwadhimisha Zohari, mungu wa kupanda. Kwa hiyo Christmas kulingana na historia haihusiani hata kidogo na kuzaliwa kwa Kristo, bali ni maadhimisho ya kumwabudu mungu wa kipagani ambaye ni mungu Baal, ambaye ni mungu jua. Katika kitabu kinaitwa gazeti la Buffalo News anaendelea kusema Sanataria ulikuwa ni wakati wa fujo. Naomba note. Ulipingwa sana na viongozi wenye kushikilia maadili miongoni mwa kilichokuwa bado kikundi kidogo cha Kikristo hapo mwanzo. Christmas ilikuwa, mwanazuoni mmoja alisema, kama njia ya kubadilisha kutoka kuabudu jua na kumwabudu mwana. Aha. So kulingana na historia, Wakristo wa mwanzo karne ya pili, ya tatu, ya nne baada ya Kristo, ndipo ikaanza kuingizwa sikukuu ya Christmas ambayo ilikwenda kinyume na kile ambacho maandiko na historia ya wazee wa kanisa wa mwanzo ilivyokuwa ikishuhudia. Sikia, katika kitabu tena cha Two Babylon page 93 nakutana maneno anasema, ndani ya kanisa la Kikristo hakuna sikukuu kama hiyo ya Christmas ambayo ilisikika mpaka karne ya tatu, na sio mpaka karne ya nne ndipo ikapendekezwa, ikaendelezwa na ikapata uadhimishwaji mkuu. Vipi tena kanisa la Rumi liliweka kwenye Disemba 25 kama sikukuu ya Christmas? Kwa nini hivyo? Muda mrefu kabla ya karne ya nne, muda mrefu kabla ya zama za Ukristo wenyewe, sikukuu hiyo ilisherekewa miongoni mwa wamataifa. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya historia ninayosoma. Wikipedia Kamusi Huru inasema waumini wa dini ya jua waliona wakati wa Disemba kama kipindi cha pekee kutokana na solstice ya mwezi huu, yani mwezi Disemba. Kuanzia siku ya 21 au 22 Desemba, mchana huwa mrefu kuliko usiku kwenye nusu tufe ya kaskazi ya dunia. Hii ilitazamwa kama ushindi wa nuru jua juu ya giza. Ndivyo ambavyo waumini wa Mungu jua walivyokuwa wakiamini. Wikipedia Kamusi Huru inaendelea kusema mjini Roma wakati wa karne ya nne, tarehe ya Christmas katika Disemba ilitokea pamoja na sikukuu ya kipagani iliyoitwa siku ya Sol Invictus. Hii ilikuwa ni sherehe ya jua kama mungu Sol Invictus, yaani jua lililoshindika. Hii ilikuwa ibada iliyoingia Roma kutoka Uajemi, ambako mungu Mithra ambaye ni mungu jua au mungu Baal aliabudiwa kama mungu wa nuru. Ndivyo ambavyo wapendwa, historia inaniambia kuhusiana na sikukuu tunayoita Christmas leo. Kwa kulingana na historia, hakuna ushahidi wowote wa kihistoria unaotaja ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 na ya kwamba tunalazimika kushika sikukuu ya Christmas. Ecclesiastical History by Cornelius, naambiwa nakutana na maneno anayosema Christmas ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza katika kanisa la Roma kama miaka ya 360 baada ya Kristo, na kutokea hapo ikaenea katika makanisa ya Mashariki. Na nukuu tena gazeti linaitwa The Buffalo News mwaka 1984, anaendelea kusema mwandishi, hadi kufikia mwaka wa 529 baada ya Kristo, baada ya Ukristo kuwa dini rasmi ya serikali ya himaya ya Rumi, mfalme mkuu Justinia au Justin aliifanya Christmas kuwa sikukuu ya kitaifa. Sherehe ya Christmas zilifika kilele chake, baadhi wanaweza kusema wakati wake mbaya kabisa, katika kipindi cha zama za kati uliofikia wakati wa utumiaji mkubwa wa wazi, sherehe, makelele na vifijo. Ndivyo ilivyokuwa katika historia hapo mwanzo, na ukifuatilia ndivyo ilivyo hata sasa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15, Musa anasema, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Naomba tuje katika kizazi chetu sasa. Je, watafiti na wafuatiliaji wa mambo katika kizazi chetu wao wanasemaje? Ninaomba msichukue kama maneno ya Mwalimu Ngatulile, bali twende tukatazame watafiti, mashahidi wanaozungumzia swala zima la Christmas na uhusiano wake katika swala zima la kuzaliwa kwa Kristo. Wa kizazi hiki wao wanashuhudia vipi swala hili? Hii Ni tovuti ya BBC Swahili ambayo ina kichwa kinasema Christmas, sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu iliyopigwa marufuku Uingereza na Marekani. Okay? Kwa hiyo kulingana na BBC Swahili, hii sikukuu ya Christmas iliwahi kupigwa marufuku Uingereza na Marekani. Nini ambacho kilitokea katika haya maeneo na kwa nini hawa watu wa Marekani na Uingereza walipiga marufuku sikukuu ya Christmas miaka hiyo? Sikia, hawa ni BBC Swahili wananukuu. Anasema mwaka 1644 walokole wa Kiprotestanti nchini Uingereza ambao walifahamika kama Puritanians walinuia kuifuta kabisa sikukuu ya Christmas. Walikuwa ni kundi la Wakristo waliokuwa na msimamo mkali na walipigania kutekelezwa kwa mafundisho ya kidini kikamilifu. Kwa lugha nyingine, walikuwa ni waaminifu wa maandiko. Serikali ya wakati huo ilikuwa ni Puritanian na walitazama Christmas kama sikukuu ya watu wasiokuwa na dini au wapagani. Hayo sio maneno ya Mwalimu Ngatulile, na nukuu BBC Swahili, wapendwa katika Bwana. Sikia, BBC Swahili anaendelea kunukuu historia ya kile ambacho kilitokea Marekani na Uingereza. Anasema waliamini kwamba hakukuwa na pahala popote kwenye Biblia ambapo ilikuwa imeandikwa au kudokezwa kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Desemba. Mbona basi tarehe hiyo ilikuwa inasherekewa kama sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu? Hawa hawakufurahishwa na hilo. Kwa kiasi fulani walikuwa sahihi. Nami nataka ni correct hapo, niweke sawa. Sio kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa walikuwa sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu historia inashuhudia hivyo. Sikia, BBC Swahili wanaendelea kusema, Marekani pia walipiga marufuku sherehe hizo wakiwa na sababu zinazofanana na za Uingereza. Marekani hawakuwa na Christmas kati ya mwaka 1659 mpaka mwaka 1681. Hata baada ya marufuku ya sherehe ya Christmas kufutwa, Waprotestanti wengi waliendelea kuamini kuwa sherehe ya Christmas ni ya wapagani na imelaaniwa. Narudia tena, sio maneno yangu, na nukuu BBC Swahili. BBC Swahili wanaendelea kusema, bado hakujakuwa na maafikiano kuhusu ni lini hasa Yesu alizaliwa. Okay? Wataalamu wa dini wanafikiri kwamba labda ilikuwa ni majira ya kuchipua kwa sababu kuna taarifa za wachungaji wakiwa nyikani wakichunga kondoo wao. Ingekuwa Desemba ambapo huwa msimu wa baridi, basi wangekuwa malishoni, wangekuwa wametafuta hifadhi maeneo yenye joto. Kwa kulingana na BBC Swahili, wapendwa katika Bwana, na kile ambacho wanakinukuu, Desemba 25 haiwezekani kuwa ni sikukuu ya Christmas au sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo. Sikia, yaweza kuwa Christmas lakini sio sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo. BBC Swahili anataka kusema, lakini tunafahamu kuwa kumekuwa na msimu wa matamasha na sherehe za wapagani mwishoni mwa Desemba tangu wakati wa Warumi, ambao ulikuwa ni utamaduni wa wapagani. Kwa hiyo tunachokiona leo katika sikukuu ya Christmas ni kile ambacho hata wapagani wenyewe walikuwa wakikifanya enzi hizo. Ilikuwa ni tamasha la mavuno ambapo zawadi zilikuwa zikitolewa, nyumba zinapambwa kwa maua, chakula kilikuwa kingi cha kusaza na vinywaji vya kulewesha vilikuwa tele. Sasa wapendwa katika Bwana, hizo ni nukuu ambazo nimezinukuu katika vitabu vya historia, lakini pia nimekuja katika kizazi chetu na kuona jinsi ambavyo watafiti na waandishi wa habari wanavyofuatilia haya mambo na kudhihirisha kile ambacho historia ina confirm ya kwamba Christmas haiwezekani kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo, bali ni mwendelezo wa mila na desturi za kipagani za kumwabudu Mungu jua katika kila tarehe ya 25 Disemba. Nichukue nafasi hii niwakaribishe kutazama video hii fupi ambayo ilitolewa na QTV Kenya na kuona nini ambacho wenzetu waliweza kukifanya na kuendelea kuthibitisha kile ambacho historia imeendelea kufunua hata katika kizazi chetu.
'Tis the season to be jolly. Ni msimu wa Krismasi kwa mara nyingine. Mbwembwe na hanjam zinazidi kutanda kote, kila mmoja akijiunga na jamaa na marafiki ili kusherehekea sikukuu hii maarufu kote duniani. Krismasi ndiyo sherehe ya siku ya kuzaliwa iliyo maarufu zaidi duniani, sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Lakini Umewahi kujiuliza kwa nini ikaitwa Krismasi? Neno Christmas, yani Krismasi, linamaanisha Mass of Christ, ukipenda misa ya Kristo. Baadaye neno lilifupishwa kuwa Christmas, hatimaye kufupishwa zaidi kuwa Xmas. Xmas lilitumiwa kwa mara ya kwanza katika bara la Uropa miaka 1500. Neno hili limetolewa kutoka kwa alfabeti ya lugha ya Kigiriki, ambapo X ni alfabeti ya kwanza ya jina la Kristo, yani Christus. Ndio maana ikaitwa Xmas. Walakin Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Disemba vile inavyosherehekewa. Inasadikika kuwa tarehe hii inalingana na sherehe za kipagani za Waroma zinazozingatiwa kwa heshima ya Saturnus, miungu wa Waroma, na Mithras, miungu wao wa mwangaza. Pia hiyo ni aina moja ya uabudu wa jua. Sherehe hizi zilifanyika punde tu baada ya siku iliyofupi zaidi katika msimu wa baridi kali maarufu kama Winter Solstice. Ilikuwa ni kusherehekea mwisho wa msimu wa baridi na kama njia ya kutia moyo wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na baridi wakati wa msimu huo. Inaaminika kuwa Yesu Kristo alizaliwa mwaka wa 6 BC mwezi wa Machi, japokuwa habari hizo hazina thibitisho kamili. Lakini ikizingatiwa kuwa sherehe ya kuzaliwa kwake haikusherehekewa kwa miaka ya kwanza, ikiwa maarufu tu katika karne ya 19, ni jambo la kushangaza kuwa siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo sio maarufu tu, bali ni sikukuu kubwa zaidi kote ulimwenguni, haswa ukikadiria idadi ya juu zaidi ya biashara zinazohusishwa nayo.
On the first day of Christmas, my true love gave to me
Sherehe zenyewe zinadumu kwa siku 12 kuanzia Disemba 25 hadi Januari 6. Hii inasabihiana na sherehe za siku 12 za muonekano wa jua baada ya majira ya baridi katika itikadi za kipagani za Waroma wa kale. Inasadikika kuwa Wakristo hapo kale katika enzi za utawala wa Kiroma walipamba nyumba zao kwa mti fulani ulioitwa Saturnalia Holy ili kuepuka mateso yaliyolenga wasiosherehekea sherehe za Saturnalia.
4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle.
Lakini Wakristo walipoongezeka walizibadilisha sherehe hizi na kuzifanya kuwa na mwelekeo wa Kikristo. Je, wajua kuwa awali tarehe 25 Disemba haikuwa sikukuu ya Krismasi kwa mujibu wa waumini wa kanisa la jadi? Hadithi ya Krismasi inaendelea.
Baada ya kutazama QTV, nafikiri sasa kila mtu ataanza kuwa ataweza kuwa amepata kile ambacho historia imekuwa ikishuhudia. Lakini pia hatutowasondea kidole hata BBC, maana hata QTV wameweza kufunua kile ambacho BBC wamekihubiri kwetu katika siku ya leo. Sikia, katika kitabu kinaitwa Introduction to the New Testament, kimeandikwa na Helmut Costa, anasema ni wazi kuwa Yesu alikamatwa kipindi cha Pasaka huko Yerusalem, pengine mwaka wa 30, naye alisulubiwa. Lakini hatupaswi pia kukataa kuwa Petro alikuwa ni mwanafunzi halisi wa Yesu. Ukitaka kulifahamu hili, nenda kasome historia ya Rumi, nenda Vatican leo ukaulize kama huyu mtu anaitwa Petro kweli alipata kuwako. Historia inashuhudia kwamba Petro alikuwako, naye aliuawa kwa kupigiliwa msalabani, kichwa chini miguu juu, katika nchi ile ya Rumi. So historia inamshuhudia. Na tutakwenda kumtazama Petro na wanafunzi wengine katika masomo mengine kadri Mungu atakavyotuongoza kujifunza kwayo. Katika kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa kwanza mkutano na maneno anasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwako Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Leo wanaakiolojia na wanahistoria wametuthibitishia wazi ya kwamba eneo ambalo linaitwa Bethania ambako Yesu alifanya tukio hili la kumfufua rafiki yake wa utotoni aliyeitwa Lazaro kweli lilipata kutokea. Na hizi ni picha za kiakiolojia ambazo linaonyesha exactly eneo ambalo Yesu alipata kumfufua au kaburi la Lazaro kama ambavyo wanaakiolojia wanatushuhudia leo. Katika kitabu kinaitwa The Real Jesus kimeandikwa na Luke Timothy Johnson, anasema hata Wanahistoria wakubwa hushuhudia wazi ya kuwa mtu Myahudi aliyeitwa Yesu alipata kuwako, naye alipata kufa, kufanya kazi ya ualimu na kufanya miujiza huko Palestina, yani Israel leo, katika nyakati za utawala wa Kaisari Tiberio. Naye alipata kusulubiwa na Pontio Pilato, naye alipata kuendelea kupata wafuasi hata alipokufa. Ndivyo ambavyo historia inanishuhudia ya kwamba Yesu hata alivyokufa na baadaye kufufuka na kwenda zake mbinguni, bado wanafunzi walipata kuwako na wameendelea kuwako hata sasa. Katika kitabu cha Wikipedia Kamusi Huru nakutana maneno anasema, baada ya kupokewa kwa shangwe kabla ya sherehe ya Pasaka ya mwaka 30 au 33, Biblia inatuambia ni 31, akakamatwa na baraza la Israeli kwa tuhuma za kukufuru ya kujilinganisha na Mungu. Kwa hiyo even watafiti wa nje ya maandiko wanashuhudia wazi ya kwamba moja ya kesi iliyopelekea Yesu kuuawa ilikuwa ni kusema yeye ni Mungu. Strangely, kuna watu wanasema kwamba Yesu hakushuhudia wala kuonyesha ishara ya kwamba yeye ni Mungu. Hilo ni somo lingine tutakwenda kutazama katika ile series ya uungu au ufunuo wa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari wa 13 inasema, wakamchukua kwa Anas kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na historia inatuambia kwamba mtu anaitwa Anas na Kayafa kweli walipata kuwako. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Jewish Antiquities kilichoandikwa na Flavius Josephus, anasema inasemekana kuwa kuhani Anas alikuwa ni tajiri sana, maana alipata kuwa na watoto watano ambao kama yeye alivyopata kuwa waliufaidi ukuhani kwa kipindi kirefu sana. Nao walipata kuwa makuhani wakuu wa Mungu, jambo ambalo halikuwahi kutokea hapo kabla kuhusiana na makuhani wetu. So Flavius Josephus anasema huyu mtu aliyeitwa Anas ambaye Kristo alipelekwa kwake kwanza kabla ajaenda kwa kuhani mkuu wa mwaka huo, kweli alipata kuwako. Wikipedia Kamusi Huru, Wikipedia Encyclopedia inasema Anas alipata kuwa kuhani mkuu kwa miaka 10, kuanzia mwaka 6 hadi mwaka wa 15 baada ya Kristo. Alipokuwa amefikisha miaka 36 aliondolewa katika nafasi hiyo na jemedali aliyeitwa Valerius Gratus, naye ingawa alikuwa ameondolewa katika nafasi yake, aliendelea kuwa mmoja ya watu mashuhuri kati ya wanasiasa na watu mashuhuri katika jamii. Alikuwa akiwatumia watoto wake watano na mkwewe Kayafa kama vibaraka wake. Okay? Kwa hiyo historia inashuhudia ya kwamba mtu aliyeitwa Anas ambaye alikuwa ni kuhani mkuu aliondolewa madarakani, alafu nafasi yake ikachukuliwa na mkwewe Kayafa, kweli alipata kuwako. Hii ni picha ya kiakiolojia ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Yesu alichukuliwa kupelekwa kwa huyu kuhani Anas pamoja na Kayafa. Na katika kitabu cha Yohana sura 18:24 nasema, bas Anas akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Ndivyo ambavyo maandiko yananiambia. Yohana sura 18:14 inasema, naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Huyu ndiye alikuja akashawishi watu, akashawishi swala la Kristo lihukumiwe kwa kifo na si vinginevyo. Katika kitabu kinaitwa Oxford Companion to Bible anasema Kayafa alichaguliwa kuwa kuhani mnamo mwaka 18 baada ya Kristo kuzaliwa na liwali wa Kirumi aliyeitwa Pontio Pilato, liwali aliyemtangulia Pontio Pilato aliyeitwa Valerius Gratus ambaye alimuondoa madarakani kuhani mkuu Anas. Na katika kitabu kingine tunafunuliwa uvumbuzi wa kiakiolojia ambao ulifanyika na kushuhudia kwamba mtu anayeitwa Kayafa kweli alipata kuwako. Sikia, mwezi wa Novemba mwaka 1990 wafanyakazi walipokuwa wakiendelea na shughuli zao katika msitu wa kusini mwa Abu Tor, jirani na mji wa Yerusalem, waliweza kulipata jiwe kubwa lililokuwa limechongwa na kuwa na maandishi ya Kiaramu pembezoni mwa barabara. Na hili ni jiwe ambalo linaonekana ambalo lilivumbuliwa au lilipatikana na wanaakiolojia. Swali, katika hili jiwe kulikuwa na kitu gani kinachothibitisha ya kwamba Kayafa alipata kuwako? Sikia, katika kitabu kinaitwa Jesus in Archaeology mwaka 2006 ripoti ilitolewa na kusema jiwe hili mfano wa boksi lilionekana kuwa rasmi, nalo ndani lilikuwa na mabaki ya mtu. Maandishi ya Kiaramu yaliyoandikwa kwalo yalisomeka Yusufu mwana wa Kayafa, na mifupa iliyochunguzwa iligundulika kuwa ni ya mtu mzima sana, mzee, Bila shaka ni Kayafa. Kwa hiyo historia na akiolojia inashuhudia kwamba mtu aliyeitwa Kayafa alipata kweli kuwako, mtu aliyeitwa Anas alipata kweli kuwako. Kama hawa watu wawili walipata kuwako, basi bila shaka Yesu pia alipata kuwako. Mathayo sura 26:57 inasema, nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Kwa hiyo katika usiku ule Yesu akapelekwa katika baraza la wazee na makuhani, lakini walipojaribu kumtafutia matatizo, kumtafutia makosa, wakayakosa. Mathayo sura 26:59 hadi 60 inasema, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Sasa kuna kitu ambacho of course maandiko hayatufunulii, ingawa katika kitabu cha Zaburi kuna nukuu ambayo ipo ya Mfalme Daudi ambayo inashuhudia kile ambacho Kristo kilimpata katika historia. Sikia, kwa kanuni za Wayahudi, mtu anapokuwa amekamatwa akapelekwa kwenye baraza alafu asipatikane na kosa na akawa anasubiria hukumu, ilimpasa awekwe katika gereza, gereza ambalo lilikuwa ni mwamba uliochongwa, mwamba ambao ulikuwa ni shimo, na juu lilitobolewa tobo ambalo kwalo mtu anarushwa akiwa uchi, naye anabimbilishwa mpaka katika chumba cha chini la huo mlima au hilo huo mwamba. Sikia, akiolojia leo inathibitisha wazi ya kwamba Yesu baada ya kuwa ametolewa kwa wazee wa baraza, akawa amepelekwa katika hili shimo akadumbukizwa akiwa uchi, maana ndio ilikuwa kanuni ya Wayahudi kufanya hivyo kama ambavyo akiolojia inaonyesha. Na mwisho wa hili shimo alidondokea katika hii maabusu ambayo leo Wakristo wanapokwenda wengine wanaamini kwa kuingia katika hii maabusu ambayo Kristo alipata kuwepo, kama ambavyo picha zinaonyesha, wanaweza wakafanya maombi na maombi yao yakasikiwa. Kwa lugha nyingine, wana employ kanuni za kipagani katika Ukristo. Wapendwa katika Bwana, kwenda katika maabusu ambayo Kristo aliwekwa hakufanyi maombi yako yaende haraka au taratibu kulingana na maandiko matakatifu. Lakini historia inatushuhudia kwamba Kristo alidumbukizwa katika hili shimo akiwa uchi, na alipodumbukia katika hili shimo na kukaa katika hii maabusu, alipaswa akae mpaka asubuhi ambapo wazee waliweza kukusanyika tena kwa ajili ya kumtafutia tena makosa. Ndivyo ambavyo historia na akiolojia inanithibitishia. Mathayo sura 27 mstari wa 2 inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakati huo Yesu yupo maabusu katika lile shimo, wakuu wa makuhani wote na wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Kwa target ilikuwa ni kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Pilato tulimtazama katika somo lililopita. Mathayo sura 26 mstari wa 63 inasema, lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Anayezungumza haya ni nani? Anayezungumza haya ni Kayafa, mzee Kayafa aliyekuwa ni mkwe wa Anas. Sikia, katika kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 64 nasema, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo hapo kuhani mkuu akatangaza ya kwamba Yesu amekufuru. Yesu amejiita yeye ni Mungu, maana maandiko yananishuhudia kwamba mwana wa Mungu ni Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 65 hadi 66 nakutana maneno anasema, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake, yani Kayafa, amekufuru, akisema amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonane nyinyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Nini maana ya kukufuru? Kukufuru maana yake ni kutangaza ya kwamba wewe ni Mungu. Ndio maana ya kukufuru. Na pembeni, wapendwa katika Bwana, inaonekana picha ya kiarkeolojia, na hii ni picha ambayo inaonyesha mwamba uliochongwa ukatobolewa matobo mawili, yani kwa juu na chini. Na kwa kanuni za Waisraeli au Wayahudi kipindi hiko, mhalifu yoyote au mtu anayepatikana na makosa eza ya kuuawa au kutokuuawa, ilimpasa pia aje katika umwamba, wanamchukua majemedari wenye nguvu na kumdumbukiza mikono katika haya matobo mawili, maanake mkono unatumbukia upande mmoja na kutokea upande wa pili, akiwa amevuliwa nguo na kupigwa mijeledi au fimbo za mianzi 13 upande wa kifua, lakini pia baada ya hapo inabidi ashushwe na kuwekwa tena, apigwe fimbo au mijeledi au mianzi 13 upande wa mgongoni, jumla inakuwa bakora 26. Yes, haijaandikwa kwenye maandiko, lakini kulingana na historia na kanuni za adhabu za Wayahudi, bila shaka haya yalimkuta Kristo Yesu, kama ambavyo tutaona katika masomo mengine ambayo tutakuja kujifunza kwayo. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo Yesu alipitia maumivu ambayo even Yohana mwenyewe anasema kama yangeliandikwa yote, sidhani kama hata Biblia ambayo tunaibeba leo na tunaona uvivu kuibeba, in fact tungeliweza kuibeba, maana ni mengi aliyofanya Kristo. Sikia, katika kitabu kinaitwa Jesus Outside the New Testament, kimeandikwa na Robert E. Van, anasema hoja ya kwamba Yesu hakupata kuwako wala kuishi zimekufa rasmi. Ushahidi wa hili katika historia umekuwa na mashaka na changamoto kati ya wanazuoni, lakini sasa hayo yote yameshindwa. Hakuna mtaalamu yoyote wa ndani na nje ya dini. Wanazuoni wa maandiko na historia wanakubali kuwa hoja hizo hazina mashiko. Wikipedia wanaendelea kusema, nje ya Ukristo kuna habari fupi kuhusiana na Yesu katika maandiko ya waandishi wa Roma, Wagiriki na Wayahudi. Habari hizo zinaangaliwa sana kwa sababu zimeandikwa na watu wasiomwamini Yesu kidini. Kwa ujumla zinathibitisha ya kwamba Yesu alipata kuwako. Ndivyo ambavyo Wikipedia kama msuli inaniambia. Katika kitabu kinaitwa Jesus Man or Myth, yani Yesu ni mtu au ni simulizi za kutunga, uwepo wake ni simulizi za kutunga. Na kimeandikwa na Peter Thed, anasema hata kama tutawachukua waandishi nje ya maandiko, wapo ambao walimtaja na kumshuhudia Yesu. Wa kwanza anatajwa ni Flavius Josephus, wa pili ni Tacitus, Suetonius, Pliny na wengineo. Hawa wote hawakuwahi kupingana na shuhuda za Injili. Barua za Paulo katika Agano Jipya ni shuhuda tosha kwa wanahistoria. Kwa hiyo hapa tunatajua wanahistoria ambao walikuwa kiimani hawamwamini Kristo, lakini walishuhudia ya kwamba huyu mtu aliyeitwa Kristo na miujiza aliyoifanya na watu waliomfuata kipindi hiko kweli walipata kuwako. Nianze na Flavius Josephus. Yeye anasema katika kitabu kinaitwa Antiquities of the Jews, anasema katika nyakati hizi alipata kutokea mtu mkuu mwenye heshima aliyeitwa Yesu. Katika huduma zake alijulikana kuwa mwema na mtukufu, na watu kutoka katika Wayahudi na nje walipata kuwa wanafunzi wake. Aha. So kulingana na Flavius Josephus anatuambia Yesu wanafunzi wake hawakuwa tu Wayahudi. Maana wengi tunaamini walikuwa tu ni watu wa pale pale katika Uyahudi. No, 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 no. Walitoka pia nje ya Uyahudi. Kwa lugha nyingine, wengine walikuwa ni wa mataifa ambao walikuja kujifunza kwa Kristo. Flavius Josephus anaendelea kusema, Pilato alimhukumu asulubiwe hata kifo, na wale waliokuwa mitume wake hawakuacha utume wao. Nao walielezea na kutangaza kuwa aliwatokea siku ya tatu baada ya kusulubiwa na kuwa alikuwa anaishi. Na ndivyo anavyoishi. Na mimi natangaza pia Kristo anaishi. Kulingana na shuhuda za manabii na miujiza yake, pengine alikuwa ndiye Masihi. Huyu ni Flavius Josephus anasema upo uwezekano mkubwa ya kwamba yule aliyetabiriwa kwa vitabu vya manabii, inawezekana kuna uwezekano mkubwa ndiye yeye. Na tumeona katika somo la kwanza la UZUSHI AU KWELI jinsi ambavyo maandiko ya Agano la Kale yalivyokuwa yanamshuhudia Kristo Yesu na jinsi ambavyo Yesu Kristo alipata kuyatimiliza. Katika gazeti linaloitwa The Catholic Biblical Quarterly tunakutana maneno anasema mwaka 1990 aliwatokea siku ya tatu akiwa hai, kwa maana manabii walipata kutabiri hayo na mengineyo mengi juu yake. Na kabila la hawa wanaoitwa Wakristo huchukua jina lake, nao hata sasa wapo, nao hata sasa tunaishi. Sikia, gazeti la Catholic Biblical Quarterly linaendelea kusema katika enzi hizo alipata kuishi Yesu, mtu aliyejawa na hekima, kama kweli alistahili kuitwa mtu. So even wanahistoria wanakaa wanasoma maisha ya Yesu ndani na nje ya Biblia, wanatazama, wanaanza kupata picha, nuru inaanza kuwamulikia ya kwamba huyu mtu kwa matukio aliyoyafanya hastahili kuitwa mtu. Lakini Wakristo leo ukiwauliza, je, unaamini ya kwamba Kristo ndiye Mungu na Mwokozi wetu? Hawaamini hilo swala. Inasikitisha sana kusikia na kuyaona hayo. Yamauchi Edwin anasema alifanikiwa kuwavuta wengi Wayahudi na Wagiriki. Alikuwa ni Masihi kwa Sababu mashtaka ya walio wetu, Pilato alimhukumu kutokana na mashtaka hayo asulubishwe msalabani, na bado wale waliopata kuwa wake hapo mwanzo hawakumwacha. Sikia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi 56 nakutana na maneno yanasema, je, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Biblia inatuambia kwamba Yesu katika familia yao au katika familia ya mzee Yusufu hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu zake, lakini pia alikuwa na kaka zake, lakini pia alikuwa na nani? Na dada zake. Na mmoja ya ndugu zake walikuja kuwa wanafunzi wake au wafuasi wake baadaye. Na huyu ndugu yake aliitwa Yakobo. Ndiye mwandishi wa kitabu cha Yakobo katika maandiko matakatifu. Sikia, wanaakiolojia katika tafiti zao waliweza kugundua ya kwamba, walienda kufuatilia na kugundua kwamba mtu anaitwa Yakobo ambaye aliandika kitabu cha Yakobo ndiye ndugu ya Kristo, kweli alipata kwako. Sikia, katika akili yangu, huyu ni mwandishi anasema, katika akili yangu uvumbuzi huu ni moja ya ushahidi thabiti juu ya kitabu cha Yakobo na ushuhuda wake. Hili ni jiwe ambalo lilipatikana likiwa na maandishi yanayoshuhudia ya kwamba kitabu cha Yakobo pamoja na mtu aliyeitwa Yakobo kweli alipata kuishi. Katika kitabu cha Antiquities of the Jews, Flavius Josephus anasema Festus aliyepata kuwa kiongozi wa Rumi enzi zile alifariki na sehemu yake alikalia Albinus, naye alikuwa safarini. Hivyo Ananas wa pili, kuhani mkuu, akaitisha baraza la Sanhedrin, wakamleta mbele yao katika kaka na ndugu wa Yesu aliyeitwa Kristo, aliyeitwa Yakobo, aliyepata kuwa na wenziwe. Wakawashitaki kwa kuvunja sheria na kuwatoa nje wapigwe mawe. So Flavius Josephus pia anatuambia mtu au ndugu aliyeitwa Yakobo, ndugu wa Kristo wa familia moja, kweli alipata kuwako, naye alikamatwa na baraza la Wayahudi, naye alishtakiwa kuuawa kwa kupigwa mawe. Katika kitabu kinaitwa Ecclesiastical History mwaka 1995 nakutana na maneno anasema, waliposhindwa kuvumilia shuhuda za mtu huyu, yaani Yakobo, pasipo huruma wala haki, wakiwa wamechukizwa naye, walimtupa. Walimtupa wapi? Sikia, katika namna na jinsi ambavyo Yakobo ndugu wa Yesu alivyokufa, tunaona katika shuhuda zingine za Clement, huyu ni mzee wa kanisa la mwanzo, kwamba alipandishwa juu ya hekalu baada ya kupigwa mawe na kushambuliwa na watu. Kwa hiyo Yakobo ndugu yake Yesu, kulingana na history, alipigwa mawe, akapelekwa juu ya hekalu, akatupwa na kuuawa. Ndivyo ambavyo historia inashuhudia ya kwamba huyu mtu anaitwa Yakobo ambaye alikuwa ni ndugu ya Yesu kama ambavyo Biblia inasema, kweli alipata kuwako, naye aliishi, naye alikuwa akimshuhudia Kristo, na kadiri alivyomshuhudia Kristo ndivyo ambavyo maisha yake yalikuwa hatiani, maisha yake yalikuwa reani. Sikia, mwanahistoria anaitwa Tacitus, yeye naye anashuhudia yafuatayo. Hawa sio Wayahudi, hawakuwa wafuasi wa Kristo kidini, lakini walishuhudia na walisikia na pengine waliona kuhusiana na walimuona Kristo na wengine kuwaona wanafunzi wa Kristo. Tacitus anasema, ili kumaliza tetesi na maneno yaliyopata kusambaa, Nero alianza kuwatesa na kuwaadhibu kikatili pasipo huruma kundi la watu waliopata kuchukiwa na kutengwa na jamii, kundi la watu waliojiita Wakristo. Kwa hiyo Tacitus anatuambia katika historia walipata kuwako watu walioitwa Wakristo, nao waliteswa na mfalme anaitwa Nero. Swali, Nero alikuwako? Historia inatushuhudia kwamba huyu mfalme anaitwa Nero kweli alipata kuwako. Sikia, Tacitus anaendelea kusema Kristo aliyepata kuwa muasisi wao na walikopatia jina lao aliuawa kwa kuhukumiwa kifo chini ya utawala wa Tiberio. Kwa hukumu hii kupitishwa na liwali mkuu Pontio Pilato, pasi ushahidi bali maneno yasiyokuwa ya kweli. Tacitus mwanahistoria huyu anatushuhudia. Lakini pia Origen, mmoja ya wazee wa mwanzo wa kanisa, katika kitabu kinaitwa Origen Against Celestus, anamnukuu mwanahistoria ambaye mwanahistoria ambaye ni raia wa nje ya Uyahudi ambaye alishawahi kushuhudia kuhusiana na uwepo wa Kristo. Sikia, Phlegon, huyu ni Origen anamnukuu Phlegon. Phlegon katika kitabu chake cha 13 na 14 nafikiri cha Mambo ya Nyakati, anaelezea sio tu ambavyo Yesu aliweza kuona mambo yajayo, bali pia kila alichotabiri kilitokea.
So kulingana na Phlegon, mwanahistoria wa nje ambaye hakuwa mfuasi wa Kristo, anashuhudia kwamba huyu mtu ambaye aliitwa Kristo sio tu alifanya mambo ya miujiza, lakini kila kitu alichokuwa akikisema kilikuwa kinatokea. Sikia, Origen anaendelea kumnukuu Phlegon, anasema kuhusiana na kupatwa kwa jua katika kipindi cha mamlaka ya mfalme Tiberio, kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu alikuwa amesulubiwa, kukatokea tetemeko la ardhi, tetemeko kuu la ardhi. Kwa hiyo Phlegon anasema katika kipindi cha kuuawa kwa mtu aliyeitwa Kristo kulitokea na kituko au tukio la kupatwa kwa jua. Ndivyo ambavyo waandishi nje ya maandiko matakatifu, wanahistoria wa kale wanasema tukio hili lilikuwa ni kupatwa kwa jua. Lakini sikia, nikakutana na mwandishi mwingine wa kihistoria ambaye hakuwa sio mfuasi wa Kristo, aliyeitwa Julius Africanus. Yeye Julius Africanus naye akawa na haya ya kusema, naye anaandika na kusema, anasema ulimwenguni kote kulipata kutokea na kiza cha kutisha, miamba ilipata kupasuka kutokana na tetemeko la ardhi lililopata kutokea. So kulingana na Julius Africanus, hii giza haikutokea tu Yudea, ilitokea ulimwenguni kote. Aha. Maeneo mengi ya Yudea na nje ya Yudea, mitaa yake ilipata kudondoka na kubomoka. Kwa hiyo kumbe tetemeko la ardhi halikuishia pale katika eneo la Wayahudi, lilitoka nje ya eneo la Wayahudi. Aha. Kiza hiki katika kitabu cha historia cha Thallus kilionekana kutokea pasipo sababu. Walidhani pengine ni kupatwa kwa jua. Aha. So kulingana na mwanahistoria aliyeitwa Thallus ambaye ananukuliwa na Julius Africanus, anaeleza kwamba ili tukio ambalo la kutokea kwa kiza, wanahistoria wa kale walihisi ni kupatwa kwa jua, lakini Thallus ambaye alikuwa pia ni mfuatiliaji wa masuala ya nyota anatuambia wazi ya kwamba hailikuwa halihusiani wala halina uhusiano wowote na swala la kupata kwa jua, lilitokea unnatural. Kwa lugha nyingine ni tukio lisilokuwa la kiasili, lilitokea katika mazingira ambayo ya kimiujiza ujiza, katika hali ya kawaida na kanuni za asili halikupaswa kutokea, lakini wanahistoria wengine wanasema lilikuwa ni kupatwa kwa jua. Huyo ni Julius Africanus anatushuhudia kile ambacho mwandishi mwingine anaitwa Thallus anasema kuhusiana na uwepo wa Kristo. Sikia, Suetonus, mwanahistoria mwingine anasema kadiri Wayahudi walivyokuwa wakileta fujo na usumbufu kuhusiana na Ukristo uliopata kuanzishwa tayari na Christos au Kristo, Claudius aliwafukuza kutoka Rumi. Kwa hiyo even mwanahistoria huyu anatushuhudia kwamba Ukristo ulianza kuingia Rumi, lakini kwa sababu ya fujo zilizokuwa zikitokea, huyu mtawala aliitwa Claudius aliwafukuza Wayahudi. Kwa hiyo Suetonus anatushuhudia kwamba kweli Wakristo alikuwako, kweli Kristo alipata kuwako. Pliny, mwanahistoria mwingine, katika barua zake aliwahi kuandika na kusema walikuwa, yani hao Wakristo sasa, walikuwa na desturi ya kukutana maeneo maalumu waliopata kujichagulia kila kukicha, walipokuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Kristo kana kwamba walikuwa wakimsifu Mungu. Aha. Kwa hiyo kulingana na Pliny anatuambia ya kwamba Wakristo wa mwanzo walipokuwa wakiimba nyimbo za kusifu walikuwa wakimsifu Kristo kana kwamba ni Mungu. Naomba niweke hapo vizuri, sio kana kwamba ni Mungu. Kristo Yesu ni Mungu katika mwili. Sikia, walijitoa kikamilifu na kuachana na mambo yote machafu, wizi, udanganyifu, uzinzi, ujambazi, wala hawakuwahi kukana kuokolewa kwao. Nao kila waachanapo na kukutana tena hula pamoja kama ilivyokuwa desturi yao, nacho kilikuwa ni chakula cha kawaida sana na cha haki. Ndivyo ambavyo wanahistoria wananiambia. Mwanahistoria mwingine anakwenda kwa jina la Lucian. Hawa ni wanahistoria, narudia tena, ambao walikuwa si Wakristo, walikuwa ni watu nje ya Uyahudi, wanashuhudia kwamba Kristo na Ukristo kweli ulipata kuwako. Sikia, Lucian anasema Wakristo walimwabudu mtu. Okay? Hata sasa mtu aliyepata kuwa tofauti sana, mwasisi wa ibada zao, ambaye kwa sababu hiyo alisulubiwa. Aha. Kwamba kuongana na Lucian anasema Wakristo walikuwa wakimwabudu binadamu. Binadamu ambaye hapo mwanzo kwa sababu ya kujiita yeye ni Mungu alisulubiwa.
Lakini Wakristo wa leo wanaogopa kumuita binadamu Yesu Kristo ni Mungu, wakati maandiko yanashuhudia kwamba alikuwa ni Mungu katika mwili. Wakristo sasa wana matatizo gani? I really don't know. Kwa kweli sijui. Na kuna haja ya kizazi hiki kujifunza upya somo la uungu wa Kristo. Lucy anaendelea kusema, walifundishwa na mtoa sheria wao kuwa wao wote ni ndugu kuanzia pale walipobatizwa. Nao walikana na kukataa miungu ya Kiyunani, nao walimtukuza na kumwabudu yeye aliyesulubiwa, nao kuenenda kwa sheria zake. Kulingana na Lucian, anatuambia kwamba Kristo Yesu alipokuja na kufanya ukombozi, hakuja tu kama Mungu mkombozi, alikuja pia kama mfundishaji na mtoaji wa sheria. Wakristo wa leo wanasemaje? Sheria imegongelewa msalabani. Kulingana na Lucian, mwanahistoria ambaye hakuwa Mkristo, anatushuhudia kwamba Wakristo wa mwanzo sio tu walimwamini Kristo kama Mungu na Mwokozi wao, bali pia walishika sheria zake. Wapendwa katika Bwana, hii ni series ambayo ilikuwa ikifunua neno la Kristo ambayo ni maandiko matakatifu, na kwa kuyainua maandiko matakatifu tumemuinua Kristo. Lakini sasa inapaswa watu waanze kwenda step one forward, ya kwamba inatupasa tuanze kujifunza kinaga ubaga kuhusiana na uungu wa Kristo. Maana watu wengi hawaamini na hawaelewi swala zima la uungu wa Kristo, na wengi wamekuwa na mashaka kumshuhudia Kristo. Wapendwa, Kristo anaishi. Kristo ni Mungu na ni Mungu wa walio hai, mimi na wewe. Na Kristo anakuja. Umefika wakati wa sisi kuanza kuyarudia maandiko, sio tu kwa kuyainua kama tulivyoinua katika hii series, lakini pia kumuinua mfunuaji wa maandiko ambaye ni Kristo Yesu, Mungu katika mwili. Katika andiko la kitabu cha Isaya sura 58:1 anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Makosa yapo mengi, lakini kosa mojawapo ni la kumkataa Kristo kama Mungu na Mwokozi wetu. Mungu awabariki na kuwalinda mnapokwenda kutafakari na kufuatilia masomo haya ambayo yanainua maandiko yanayomshuhudia Kristo, na tujiandae kwa ajili ya series nyingine ambayo tutakwenda kumtazama Kristo sasa kama Mungu na kujibu hoja mbalimbali zinazopelekwa na kumshambulia Kristo na kumfanya kana kwamba yeye ni binadamu wa kawaida. Mungu awabariki na kuwalinda katika jina lake Kristo Yesu. Amina.